Mashirika ya kijamii katika eneo la Rift Valley yametakiwa kuwahusisha wanawake katika masuala ya amani na mabadiliko ya tabia nchi kama njia mojawapo ya kuboresha maisha ya wafugaji. Mashirika hayo yameandaa kongamano na akina mama katika kaunti za Turkana, Pokot Magharibi, Baringo, Elgeyo Marakwet na kwingineko.
Ni akina mama ambao wamekongomana hapa kutoka kaunti za wafugaji. Nia kuu ni kutafuta suluhu ya kudumu katika mizozo ya utovu wa usalama katika maeneo haya.
Tumefikiria kina mama kwa sababu ukiangalia changamoto ambazo zinaletwa na mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, sana sana kina mama wanaumia zaidi. Ukiangalia pengine majanga kama ukame na vile vile majanga kama vile vita vya kijamii ambavyo sana sana vinatokea katika sehemu hizi ambazo kina mama hawa wametoka.
Sababu 2020 tulikuwa na caravan moja kali, tukaanzia pale Kainuk, tukakuja West Pokot, tukaenda Marakwet, tukaenda Kolowa, Baringo, tukaenda mpaka Marigat. Na ilifika mahali hao wahalifu wakajitokeza tukiwa mashinani na wakakuja wakaweza kusurrender.
Katika kongamano hili akina mama hawa wanasema kwamba rasilimali chache katika maeneo ya wafugaji ndio imechochea uhaba wa usalama katika maeneo hayo. Hivyo basi pana haja kwa serikali kutilia mkazo rasilimali katika maeneo haya.
Muhakikishe ya kwamba watoto wote waende shule, sababu illiteracy ndio imechangia hii maneno. Ya pili, muhakikishe ile pumbas yenye tulikuwa tukilima along Lower Marakwet, tafadhali sana mulete hiyo, tulime shamba, tuchanganyane pamoja, tufanye biashara yetu pamoja.
Pia mabadiliko ya tabia nchi katika maeneo ya wafugaji haswa katika kanda ya kaskazini mwa bonde la Ufa ni mojawapo ya changamoto ambazo zimefanya jamii za wafugaji kuzozana.
Iwapo kwa sababu climate change imetuletea shida, iwapo kuna hiyo haja kutafuta nyasi na maji, tuje kama community, kama Wakenya, tuongee, tusemezane, tufanye makubaliano. Hapo ninajua vita inaweza kupungua, najua mauaji yanaweza kwenda chini. Kwa hivyo mimi kama mama kiongozi, ninaomba tu Mungu kwamba tutoke hapa na tuweze kupata suluhu.
Naona jana ishara mzuri vile mbuzi ilichukuliwa jana ya Pokot akapeleka mtoto, alafu jeshi wakafata na hiyo mtoto wakarudishwa na Turkana na hiyo mbuzi ilirudishwa hata.
Pia katika kongamano hili akina mama wamehimizwa kuwa wanaporejea nyumbani wao ni mojawapo ambao watakuwa miongoni mwa watu ambao wanatoa maamuzi katika jamii ili kuwepo na amani ya kudumu katika maeneo haya. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.